Sana pasta vile alikuja kunisaidia.
Songesha hapa mic.
Akinipata hiyo nyanya vile ilikuwa imeharibika na nilikuwa nimeisha kabisa, sikuwa na chochote imebaki. Pasta wakati alinipea hiyo pesa yake shilingi 10,000 imenisaidia na nimesimama nayo na nimeenda shamba na nimeleta nyanya mzuri nikauza. Mungu akanibariki nikapata chenye napata. Hata saa hii tena natafuta line nyingine niweze kwenda shamba. Na pasta kwenye yako Mungu amuongezee na atukumbuka hata si atuweke kwa maombi. Atuweke kwa maombi na asitusahau, akuje pia hapa kututembelea tena. Bado tunamkaribisha.
Na kwa ule mtu mwenye maybe hakufuatilia hii story angetaka kujua kulikuwa aje, kulienda aje.
Ule mtu mwenye hii nyanya, ule mtu mwenye alinipea hizi nyanya, wakati nilimwambia nyanya akuja ziangalie vile zimeharibika, hakutaka kukuja, alikataa, akasema hizo nyanya si zake nimezibadilisha, lakini mtu wake alikuja wa mkono akaangalia akaziona. Na hata wakati pastor alikuwa hapa akasema wacha na hiyo kuliko nimpe hiyo, anipe hiyo, ampe hiyo anilipie hiyo deni. Ule mtu akakataa, akakataa mpaka kushika pastor, sino kushika simu, sinaona alikuwa anaongelesha pastor vibaya. Pastor akasema hapana, wacha nipe hata huyu mama ajilee nayo. Sasa kwa hiyo mimi nashukuru pastor sana, amenipea stock, niko naye, amenishika mkono, hajanisahau.
Na pastor anawania upresident. Wewe kwa mtazamo wako, wewe unaona tunahitaji viongozi kama hawa ama tuna
Tunahitaji viongozi kama hao kabisa, watatushika mkono sisi watu wa chini. Mtu kama huyu ametoka tu mahali kama pale amekupea pesa kama hiyo na akikuwa kiongozi je? Sasa atatuinua, atatushughulikia sana sisi watu wa chini. Hatatuacha bure. Tutamshika mkono hata sisi tutampea kura. Kama aniwanie kiketi ya president tutampea. Tuko nyuma yake, tutamwacha bure.
So unamaanisha akija tena Eldoret hapo, hata akisema yeye anawania upresident utakuwa
Nitakuwa mbele, nitamshikia nguo, nitakuwa mstari wa mbele.
utamkampenia.
Nitamkampendia mbaya sana.
Haya, malizia malizia, toa maneno yako ya mwisho kwake.
Maneno yangu ya mwisho natakia pastor akuwe rais kabisa, na tutampea kura. Na tutamshika mkono, tutamwacha. Kwa sababu atatusaidia. Kama anatusaidia na bado hajapata chochote, na akipata je? Si Mungu atambariki sana na atatusaidia. Mungu atamuongoza na atakuwa kiongozi mzuri. Anajali wananchi wenye wako chini. Mtu kiongozi, tunataka kiongozi wa kututoa chini, wa kutusaidia kutupea kapito kama hiyo. Haina interest, haina nini. Na pastor kwanza alisema siku ile atatuletea kwa hii soko pesa yenye tutakuwa tunakopa bila interest. Ikirudi bure, tunakopa, tunafanyia kazi, tunarudisha bure. Tumechoka na pesa ya faida. Tunafanya biashara, labda umeenda biashara na haina faida, mwenye pesa anataka faida. Sasa kale ka faida kadogo umempea yote, utasema baki tu bure, umerudi tu zero. Kwa hivyo pastor ile kitu alituahidi asituache, atuletee. Na tutamshika mkono.
Na pasta aliposema ati ataleta pesa hapa, nyinyi mliichukulia aje?
Tulifurahi sana, tunamungoja. Tunamngojea bado. Tunamngojea kabisa akuje. Ndio tunasema asitusahau, atuletee hiyo pesa itusaidie.
So
Itakuwa imeinua wamama wa biashara wa chini.
Hizi pesa zingine mnalipa interest, kwa mfano 1000 unalipa interest
Kama 1000 unailipia shilingi 300 kwa wiki.
kwa wiki.
Na wiki isipoisha kama hujalipa hiyo 300 inarudi inazaa tena. Unaona? Si heri pasta atuletee yake yenye zai. Sasa alisema na saa 1 bob.
Alisema yani ile ya kungoja tu ofisi ofisi.
Ya kungoja tu ofisi, watu wenye wako ofisi, lakini si yake. Yake tufanye tu kazi na kurudisha. Atuletee wamama, tutafaidika naye sana. Na tutamshika mkono, wamama ni wengi. Wamama wako hii soko wengi sana. Wale wamama kwanza wenye aliongea nani, wamama wenye wako na kura. Ni wamama wanajua kutafuta watu wa kura vibaya sana. Si wamama wa chini, sisi tutamweka chini. Tutamuinua na tutamshika mkono.
Maneno ya mwisho kama mahali penye yako anakutazama, unaweza mwambia.
Mahali kwenye yako naambia pastor atutazame kabisa na asituachilie. Na mimi nasema kwenye yako Mungu amuongoze na Mungu amuongezee masiku. Na Mungu ambariki. Mungu abariki pastor na Mungu amuongoze kabisa, akuwe na roho ya kukuja kutuona na kukuja kutusaidia. Na Mungu ampe roho ya kusaidia. Na akuje pande asituache hivyo. Kura mingi iko pande hii. Na abarikiwe sana pastor. Na asimalize hii mwezi kama hajakuja kututembelea. Tunamungoja. Na pastor kwenye huko ukuwe na furaha na sisi. Sisi ni wamama na sisi ni wamama tunafurahia watu kama nyinyi, viongozi kama nyinyi.
So unamaanisha yani wakati wote anapotembea make sure.
Wakati yoyote akikuja tunamkaribisha.
Hata ikuwe saa ngapi, ikuwe saa ngapi, hata siku gani, tunamngoja tu.
Na saa hii iwapo saa hii pastor anaweza sema kesho anaweza kuja, wamama wa sokoni mnakuwa mmejipanga aje kumkaribisha?
Si tuko tayari saa yoyote pastor yenye atakuja. Umesikia nimesema? Saa yoyote tu pastor akikuja, sisi tunakuanga tu tayari.
Sawa sawa.
Tuna na ni pastor ni mtu wa pesa yake yenye alinipea imenisaidia. Unaona? Na nashukuru sana. Kwenye litoke ongezeke.